Hili ndilo kanisa ambako waumini wa Kikatoliki walikuwa wamekusanyika siku ya Jumapili ya Pentekoste kushiriki misa takatifu. Wakiwa katika sala zao, watu wenye silaha walitumia vilipuzi na kuwaua takriban watu 21 wakiwemo watoto. Shambulio hilo katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Francis Xavier katika mji wa Owo lilikuwa shambulio nadra katika eneo la kusini magharibi mwa Nigeria ambalo kwa kawaida ni salama. Tukio hilo lilishtua nchi ambako kwa kawaida mashambulizi ya kijihadi na utekaji nyara mkubwa hufanyika kaskazini mwa Nigeria. Damu ilionekana imetapakaa kanisani siku moja baada ya shambulio ambalo ofisi ya gavana wa jimbo la Ondo ilisema kuwa liliua takriban watu 21. Watu wenye silaha walijificha miongoni mwa waumini ndani ya kanisa hilo na pia kuwafyatulia risasi waumini kupitia madirishani.
When you saw people that you started with
Ukiona watu ambao ulianza nao misa na hata ukawapa Ekaristi, ukawaombea na sasa wewe ndiye unayejaribu kuwakimbiza hospitalini, wengine wakiwa wamefariki, ni uchungu.
Eucharist, trying to rush some of them into some lifeless,
Hata hivyo, hayo ndiyo maisha yetu kama Wakristo, kushuhudia hadi kufa.
I will summarize that as, okay, anyway, that's our lives as Christians, to witness to the point of death. Even before leaving the church premises, I've seen some lifeless.
Hata kabla ya kuondoka kwenye eneo la kanisa, niliona watu wengi wakiwa wameuawa. Nilimwona mwanamke ambaye alikuwa amepigwa risasi kando ya basi.
Saw a woman shot already beside gone already.
Kisha nikaona watu wakiwa wametapakaa kanisani.
Saw people scattering.
Nilimuona baba akiwa amembeba mwanawe mchanga ambaye alikuwa amelipuliwa na vilipuzi.
Baby scattered. We call it dynamite.
Mwakilishi wa eneo la shirika la kitaifa la usimamizi wa dharura Olanrewaju Kadiri alisema watu 22 waliuawa wakiwemo watoto kadhaa huku watu wengine 40 wakijeruhiwa. Hadi sasa hakuna kundi lililodai kuhusika na shambulio hilo na sababu zake hazijafahamika. Makamu wa Rais Yemi Osinbajo aliwasili Jumatatu kuwatembelea baadhi ya waliojeruhiwa huko Owo.
As you know, the president has already ordered a full-scale investigation of these crimes, and I assure you that without any doubt, those who perpetrated this will be found, they'll be fished out, and they will pay for the consequences of this heinous crime.
Muhammadu Buhari tayari ameagiza uchunguzi kamili ufanyike na ninahakikisha kwamba bila shaka yoyote waliotekeleza haya watapatikana, wataadhibiwa kwa uhalifu huu.
It's also a time for us to reflect deeply on relations, relationships.
Hizi ni nyakati za sisi kutafakari kwa kina juu ya mahusiano yetu na kila mmoja wetu.
I think that's one of the
Nadhani moja ya mambo ambayo yametokea humu ndani, kwanza tunaona jinsi jamii ilivyoungana na jinsi watu kutoka kila mahali kote nchini wamelaani kitendo hiki cha kuchukiza.
first we see how the community has come together and how people from everywhere around have condemned this abominable act. Everywhere, north, south, everybody has condemned and this is
Kila mtu kaskazini, kusini, kila mtu amelaani jambo hili, na hiki ni kidonda katika mioyo ya kila Mnigeria.
a sore in the hearts of every Nigerian.
Serikali ya jimbo hilo ilitangaza kipindi cha siku 7 cha maombolezo kwa waathiriwa na kuamuru bendera ya taifa kupeperushwa nusu mlingoti huko Ondo. Walionusurika nao walielezea waliopitia wakati wa mashambulizi hayo.
We were about going out. We had a very
Tulisikia mlio mkubwa sana wa bunduki. Hatukuichukulia kwa uzito. Tulifikiri ni mmoja wa wavulana wa eneo hili.
We didn't take it serious, so we thought it was one of these area boys. So
Kila mtu alikuwa ameshtuka. Kwa kweli hawakuja kuiba chochote, hawakuja kuteka nyara mtu yeyote.
in fact, steal anything. They didn't come to kidnap anybody, but they just their own idea kill and destroy.
Lengo lao tu ilikuwa kuua na kuharibu.
Jeshi la Nigeria limekuwa likipambana na waasi wa jihadi kwa muda wa miaka 12 katika maeneo ya kaskazini mashariki, na magenge ya wahalifu waliojihami vikali mara nyingi hufanya uvamizi na utekaji nyara katika maeneo ya kaskazini magharibi na kaskazini kati mwa nchi. Lakini mashambulizi makubwa kusini magharibi mwa Nigeria ni nadra, ingawa utekaji nyara kwa ajili ya fidia umeongezeka. Wanajihadi wa Boko Haram kaskazini mashariki wamelenga makanisa katika siku za nyuma. Mzozo wa wanajihadi nchini Nigeria umesababisha vifo vya watu 40,000 na wengine milioni 2 kuyahama makazi yao kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Maureen Medza, Mwanzo TV.